Maisha anayoishi mtu leo yakiwa ni mema, ule wema wake unakuja kutembea, kuingia kwa watoto, kuja kwa wajukuu, kuja kwa vitukuu, kuenda vizazi hadi vizazi. Na yupo mtu leo anatembea kwenye mikosi, kwenye balaa, kwenye laana, kwenye vifungo, kwa sababu wazazi wake waliomtangulia kwenye damu aliyopita au kwenye koo aliyopita walitenda mambo mabaya. Maandiko yako wazi, yanasema wazazi wao walikula zabibu, watoto wanaipata ganzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yeye kama mzazi alifanya mambo mabaya, yale mambo mabaya aliyofanya huyu mzazi yanatembea kwenda kwenye kizazi, kwa wajukuu, kwa vitukuu, hata kizazi na kizazi. Sasa wewe unajikuta hauna hatia yoyote, lakini kuna mambo yanakufuatilia, lakini haujui kuna mabaya ambao walitenda wazazi waliokutangulia. Kama mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wanawe, basi mtu mbaya ataacha urithi mbaya kwa wana wa wanawe.